Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullah falaqad faza almuttaqun. Ikhwatal iman, ni tarehe 30 ya mwezi wa 5 mfungo 8 kama sikukosea, 1447 kwa takwimu ya Hijria, sawia na 21 11 2025 miladia. Kwenye mfululizo wa hotuba zetu za watakaofunikwa na kivuli cha Mungu siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko. Hebu kabla kushiria au kabla kuingilia hotuba yetu ya leo, ikumbuke aya hii. Ikumbuke hii aya. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, qul naru jahannama ashaddu harra. Takata kila mmoja tu aikumbuke tu hii aya, kisha mwenyewe amuombe Mungu aseme ja'alana Allahu min alladhina yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh. Amina ya Rabbi. Katika watakaofunikwa na kivuli cha Mungu tulimtaja wa kwanza, kiongozi mwadilifu. Tukamtaja wa pili, na tuko kwenye wa pili, barobaro aloinukia katika ibada. Kwenye barobaro aliyoinukia kwenye ibada tukapata aina tatu ya mabarobaro. Tukampata shabun mustaqimun, barobaro alolingana, jenzi alolingana, tutumia lugha hiyo siku hizi. Kisha tukampata shabun munharifun, jenzi alopotoka. Sasa leo tuko kwenye shabun mutahayyirun baina baina, barobaro ambaye amedangana baina baina, huku huvutwa, kule yuwatupwa, yule yuwanamuita, huyu yuwamuita, huyu alomuita amemuita kwa lake, na huyu aliyemvuta amemvuta kwa lake. Tusikizane vizuri, kwa sababu tutataka kummaliza huu leo, tuingie kwenye watatu atakayefunikwa na kivuli cha Mungu siku ambaye hakuna kivuli isipokuwa huu. Barobaro alodangana maskini, shabun mutahayyirun baina baina. Man huwa hadha shab? Hu ni barobaro gani? Huwa shabun au shababun hairun, ni barobaro alodangana. Mutaraddidun baina muftaraqi turuqi, alodanganya kati ya andia zilizotofautiana. Hii ndia huitwa, hii barabara huitwa, kule yuaitwa, huyu yuamuita, yule yuamuita. Tabi arafa alhaqa, barobaro huu ameijua haki. Watmaanna bihi, akatulia kwenye haki. Sikia vizuri, aijua haki na ametulia kwenye haki. Lakini waasha, barobaro huu akaishi fi mujtama'in muhafidhin, katika mujtama, society ambayo imehifadhi hiyo haki. Illa annahu, isipokuwa huyu barobaro, Infatahat alayhi abwabu sharri min kulli janibin, milango ya shari imemfungukia kwa kila upande. Ni barobaro, ameijua haki, lakini amezungukwa na milango ya shari ya kila upande. Moja, mlango wa kwanza, tashkikum fil aqida, kuchiwa shaka katika aqida. Barobaro huwa mustaqim, apenda sunna, apenda kutangamana na watu, akavutwa ikakorogwa akili yake kwenye mambo mpaka akampelekea pengine haya ndiyo sawa kuliko haya, akaokotwa. Sikia vizuri sana, la kwanza. La pili, inhirafun fi suluki, kupochoka na kupocholewa pocholewa katika suluka, katika tabia. Mafhumu? Pengine tabia zake nzuri, lakini akavutwa na wasiokuwa wazuri. Mara alikuwa uraibu wake ni juice, matunda matunda, chakula kizuri, mara ikabadilika, akaata huku akaenda kuchafuna nyasi, kula unga, kuvuta bangi. Umeona? Tahayyur ni kumtoa mtu alipo kwa kumvuta utakapo wewe, pengine akapata paheri akaenda akafuatia shari. Na barobaro pengine ana mabadi mazuri, mara akatoka. Tukuwa mfano, ameushika Uislamu kweli kweli, kitahamaka vidanganyo na vivutio na vishawishi na washawishi, wakenda wakamvuta, wakantoa kwenye boma la Uislamu, wakampeleka kwenye kuritadi, na yote yapitika. Intabi, target ni barobaro, na naomba munipulike vizuri katika kuhitimisha. Wa pili atakayefunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu ni huyu barobaro alotatizika baina baina. Twende tatu, wa fasadun fil amal, na ufisadi katika amali. Barobaro akatoka katika laini, akawa matendo yake ni matendo mabaya, maneno yake ni maneno machafu, tangamano lake ni tangamano chafu. Ukimwangalia we mwenyewe kwa kuwa ni Muislamu asema alhamdulillahi alladhi yanqalibu dunya ala ahliha, namshukuru Mungu ambaye anaibadilisha dunia kwa watu wake. Huyu aliko vile, mwangalie sasa ni hivi. Kwa nini? Kwa kudanganywa na kutatizwa na kushawishiwa, akashawishika, na tuko kwenye zama zenyewe. Intabih. Nne, khurujun anil ma'ruf, akatoka kwenye wema, akatoka kwenye wema kufanya wema, akaenda kwenye maovu, akaifanya ni mbadala na si mbadala. Na ukashangaa barobaro huyu alikuwa hatoki msikitini, sasa hukimbia msikiti. Nini? Ushawishi na kudanganya, nshike wapi? Mafumu. Tayeb. Sasa hii khurujun anil ma'ruf, kutoka kwenye wema, minataqalidi, kutokamana na kuandama. Vitabu vyetu vya Kiislamu hivi, kutokamana na kuandama. Umagharibi umetumalizia wengi katika barobaro wetu maskini. Barobaro wameokotwa kweli kweli kwa sababu ya umagharibi. Kivipi? Hujakaona. Kazi zetu nchini ni hizi za kubambanya bambanya. Ukiruka tu hapo ukienda Amerika, hata usifanye kazi, una kipacho kidogo utakipacha kila mwezi. Kijana akababaika, kaona si heri nikashika huku, hata kama sifanyi lolote, lakini tapacha kitu kuliko kukaa hapa hugonga menyo tu. Akawa mutahayir, kitahamaka akaokotwa, akaenda kule akabadilisha dini. Kama hakubadilisha dini, ikawa dini ya kubahatisha, mavazi yakageuka, maneno yakageuka, tabia zikageuka, ikawa ndara ndara wana wechu kwa kuharibika kwa sababu ya kuda. Huni barobaro.
Tayib, twende. Watayaratul min albatili mutanawia. Tayaratu jamani ni mikondo, mikondo ya batili sampuli sampuli. Kweli mikondo ya batili sampuli sampuli ni mabarobaro wetu ambao wana Uislamu, lakini ni hao walogeuka tabia kweli kweli kwa sababu ya media, kwa sababu ya mitandao, kwa sababu ya maTikTok. Ziangalie tabia. Nani isipokuwa alorehemewa na Mungu ambaye hivi sasa mwana balighi hajaliona tendo la ujinsia? Sitaki niende kwa gea mbaya. Mungu atupe uvumilivu na atuhifadhie barobaro zetu, lakini naweza kuambia ni katika jumla ya baadhi ya mahafidhi wa Qur'ani walohifadhi kitabu kitakatifu, lakini hawatibiki kwa picha za ngono. Barobaro huyo huwezi kufungua simu isipokuwa kila aina ya uchafu na mema tele, lakini angalia mwema barobaro akauwata wema ulioko kwenye mtandao, lakini akadindimia maskini katika machafu. La yadri halil haqu fima hadatha wajadda min hadhihi alafkari walmabadii walmasaliki am fima kana alayhi salafuhu almadhi wa mujtamauhu almuhafidh. Hajui barobaro. Haki ni ile ilozuka, akawa na pupa na fikra na mabadi na mienendo na mikondo na mabarabara. Ama haki ni ile walokuwa wema wetu walotangulia na mujtamai ulohifadhi maadili, akatatizika barobaro. Ndio huu barobaro aina watatu, na wengi hapa mabarobaro utatik ama utapiga X kulingamana na wakati tulionao. Tayib, fasara mutaraddidan qaliqa, maskini barobaro akawa ni mtu wa shaka, huvutwa huku akivutwa huku, qaliqan, mwenye ile inayoitwa qalaqan nafsia, dhiki za moyo. Yarji'u hadha taratan wa dhaka ukhra, hurudi kwa huu mara nyingine, mara akarudi kwa yule mara nyingine. Mtihani mkubwa. Kivipi kurudi kwa huyu na kwenda kwa yule? Hasaba quwwati tayarati alasifati bihi, kulingamana na mikondo ya dharuba zinazomvumia mwana. Anayejitahidi katika kukita kwenye msimamo, huja akaokoteka kwenye mambo mengine. Ndio huu shabun mutahayirun baina baina. Intabi. Sasa basi, tuko pamoja jamani. Idha nadharna ila siyasati wasiyasiyun, tukitazama siasa na wanasiasa, pulika vizuri, tukitazama siasa na wanasiasa twasema hivi: fala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Vipi hii nukta katika barobaro huu watatu? Nukta hii tukiangalia siasa na wanasiasa, ni kwa kuwa wanasiasa viongozi, wawe Waislamu wasiwe Waislamu, lakini khas peleka kwenye wanasiasa wa Kiislamu. Viongozi si viongozi, ni viongozi. Hupachi kwa wingi, wapata kwa nadira. Nikitumia lugha hupati kwa wingi, hupata kwa nadira. Kitu anadiru kwa wanavyoni wa usuli wanasema anadiru kalmadumi, kitu nadira kama ambacho hakiko. Maana yake ni kitu kikwetu kigunya hutumia sana sisi, ni kitu hutokea kwa itilai, kitu kutokea kwa itilai mara moja moja kikatokea. Sasa nimetumia hii lugha, ni kitu kama nadira, wanadiru kalmadumi, umpate mwanasiasa Awe Muislamu ndiye tunamtaka, ama asiyekuwa Muislamu ni zaidi, amuone barobaro amepotoka, amuite kikiongozi kimanhaji yetu, awe hutafuta namna ya kumtoa kwenye kupotoka kumleta kwenye kuongoka. Nadira wanadiru kalmadum. Lakini barobaro aloharibika, barobaro alopotoka maskini, kwa wengi, si kwa wote, kwa wengi katika wanasiasa nkivutio na ni chambo atakachokitukua kwenye maslahi yake na kwenye mambo ya kufana kwake. Sikilizeni vizuri sana, ni maduati sisi sote, na tuna wanafunzi na vijana wako katika mkondo wa dawa. Kuwa makini kwa viongozi wa kisiasa, asikuokote kiushehe, malengo ukaabainisha ni mengine, na kumbe kuna maaribun ukhra. Sah, sikia vizuri sana. Lakini barobaro mvuta bangi akipata kiongozi, hata kama ni Muislamu, wengi si wote, tamvuta tawapata vipi waraibu wa bangi kwa wingi? Kwa sababu nkura hizo sitaki zipotee. Kwa hivyo wakiweka listi yao, twataka hivi, twataka hivi, twataka hivi, atawaletea watakavyo. Sasa huko nkutengeza nkuharibu, huko nkuharibu. Barobaro akiona hapa ndiko kupata, kwa sababu moja inaontoa barobaro kwenye dira kwa mujibu wa vitabu vyetu ni faragha. Na ni kweli, Mtume haneni likaanguka, haneni jambo likaanguka. Faragha ni adui wa mwanadamu, bali ni adui zaidi wa barobaro. Barobaro ana mivukucho ya damu moto, ana akili ambazo ni sharp kwa maovu kuliko kwa mema, isipokuwa alorehemiwa na Mwenyezi Mungu. Umakinifu wake unatakiwa hali ya juu, ndipo kukatungwa vitabu vingine vina volume 3 zinazungumza kaifa nuamilu shababa, vipi tutadil na mabarobaro. Kama ingekuwa hata wanasiasa wanazisoma vitabu hivi vilivyotranslatiwa kwa Kiswahili na kwa Kiingereza, wangepacha dira kwamba kwa mabarobaro ni umma, ni waja katika waja wa Mungu, twataka tutafute ndia kwa pawa zetu tuwavute kwenye kuongoka kuliko kuwadindimiza kwenye kuzama. Punde barobaro mutahayir. Intabihi ikhwa, faragha barobaro humpelekea kwenye an-nafs al-ammaratun bisu. Angalia hata wewe ukiweko kimya pahala pa faragha, akili huwa hukutuma hivi na hivi, mfanye hivi, mara ije mbona maisha namna hii, si afadhali nisamehe maisha. Mara ukipita briji watu tele humwangalia bofu tayari lishakufa. Sawalathu nafsu, nafsi yake imensawazishia kuwa kufa kwake mbora kuliko kupona na maisha haya. Ni ile faragha aliyoipata. Intabi. Ama itampelekea an-nafsul ammaratun bisu, na shetani, si afadhali tu kuwe kichupa cha dawa ya kunguni umize potelea mbali. Kwenye fikra yako sema nende nikapumzike, na kumbe amechafua mapumziko. Ni faragha. Faragha itamwambia si afadhali nishike kisu mimi ama kipanga, ashukao garini hapa ni muwahi kwenye masaa ya usiku kuliko tahfashi hizi. Mara umuone ni kijana cha Kiislamu, mzazi Muislamu, lakini akikushikia to licho nacho ama kisu hakirudi. Ni faragha. La anguka la Mtume, la anguka la Mungu. Hii ni dini twahara iloleta maadili, na mwenye kufuata maadili ya dini hii atakuwa katika siratul mustaqim, na mwenye kukeuka maadili itakuwa ni mvurugo tu. Idhan, hebu hii message ifike kwa kile kiongozi Muislamu, wavuteni kwenye maadili kuliko kuwavuta. Angalia hivi sasa utakuta kila mmoja timu fulani, timu fulani, timu fulani, kila mmoja ana timu yake. Si timu ya football, timu dhahiri ni timu ya football, lakini yawaelea.
Awe atatumia vijana, mbona hawatumii watu wa miaka 80? Manake mtu wa miaka 80 akinshikia mtu kisu, ukimpiga udaro tutaanguka kana pipa. Kana masala amekosa ramani, akikimbia hatua tatu tanshika. Au vipi? Nani kuna mtu wa miaka 80 amekimbia hosi kana kasa tu, ukaenda kujepa supermarket ni mchunzi wa miaka 60, hata kuna wasiwasi, aweza kutolewa mrembo tu katika wale security, na wewe umekimbia kwa teko dakika 15, haifiki sekunde 5 utakuwa amekushika. Lete hivyo vitu kisha twende, akupige na makofi wewe, pumzi pumzi kama kasa. Tena hata si kasa vale wakuliwa, kama vale kasa sumu, ukinla wafa kabisa. Lakini mbona target mabarobaro? Kila mtu ana grupu lake, hata waue, hata waibe, hata wamwage damu, lakini bora mimi tu nifikie kwenye lengo langu. Hii ndiyo haki ya kufaa mtu kwa kiongozi. Ni barobaro watatu huu ambao ni mutahayir. Kaifa nuamilu shabab, tuamiliane vipi na mabarobaro? Barobaro ukimuata hivyo faragha, asipate maadili ya viongozi. Sikia vizuri, viongozi hata wazazi hata maimamu wote kwa jumla, ili tusipoteze wakati, atakwenda kutafuta badala. Na leo tulivyo, badali ataitafuta haitafuti badali njema. Wallahi nakumbuka na nitamnukuu katika hutuba mzito inayohesabiwa ni katika hutuba nzuri aliyoitoa Mwalimu Nyerere wakati wa utawala wake. Naipenda hiyo hutuba, huwa akisikiliza, japo kuwa yako yaliyomo hayako yaliyomo, lakini mimi husikiza tu ili siwezi kukosa faida kwa yoyote. Si ampacha ho ibilisi tu kuketi naye kunena naye, na siku kimpacha tutazungumza vizuri, lakini wala Mungu asijali. Lakini siku kimpata tutazungumza vizuri, au sio? Hili limo hili halimo hamna. Lakini Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hivi, nawaeleza nchi ya Tanzania inataka mabadiliko. Mkifungua hiyo hotuba mtaipata. Nchi ya Tanzania inataka mabadiliko. Wasipoyapata mabadiliko ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM. Very clear ibara. Nikaishika, ni kweli. Sasa nitatukua hivi, mabarobaro wetu hawa ambao hawako katika dira wayataka maadili kwa viongozi wetu wa Kiislamu. Wakiyakosa maadili kwa viongozi wetu wa Kiislamu, endapo utupa mvuta bangi huku umeingia msikitini kufanya nini? Nini? Watakwenda kutafuta maadili kwa wengine yasiyokuwa maadili sahihi, ndio tukawakosa wengi. Kaifa nuamilu shabab, mabarobaro tuamiliane nao vipi? Sikiliza vizuri. Moja, alistimau watawasul, kuwasikiliza na kuwaunga. Alaysa kadhalik, kuwasikiliza na kuwaunga. Niliteremka siku moja mwendo wa saa 6 usiku, gari ikisimama tu hapo, ule bwana alikuwa una haraka kutaka kurudi, na yeye huogopa mambo ya kisauni sauni. Sasa ustadhi, sikupeleki ndani, kaambia hakuna wasiwasi, tapata wenye kunilinda, niteremshe tu. Shekhe, kifunguliwa mlango, ile gari imezungukwa vijana wetu wa hapa hapa Bakarani ninaowajua. Ustadhi umechelewa. Kaambia nilikuwa sina wasiwasi, najua nina full guard mimi. Hamna wasiwasi ustadhi. Wakanichia kati mpaka mlangoni getini pale. Hapa pacha kuwapa, alhamdulillah. Sikuna watu hapa, hata ukishuka sana nazo siku Bakarani, kukipambazuka utapewa ripoti kamili. Sasa ripoti niliyoipata kaambia utizi wakati na watu wa bangi wafikiri ndiye chairman wake wao. Mimi nilinyamaza kwa sababu chembelecho kibaki, kuna watu wengine ufaa wanyamazie. Sasa hawa wataka tuwanyamazie kwa sababu ukinena nao watakutoa kwenye ramani. Tumefahamiana? Nastadili kwa kila upande mimi, bora jambo tu liwe haliharibu akida, haliharibu nini. Tumefahamiana? Sasa barobaro wetu wasipopata maadili kwa wanasiasa wetu wa Kiislamu, Watakwenda kutafuta pengine ambao si maadili. Wasipovutwa kwa pawa zao za kiserikali, watavutwa kwa pawa za kishetani. Huyu barabara. Sasa tuamiliane na shabab moja, alistimau watawasul, kuwasikiliza na kuungana nao watu twawataka. 2, tawfiru lfurasi, kutoa nafasi nyingi za kuwashughulisha. Vitabu vyetu vya Kiislamu, kutoa nafasi nyingi za kuwashughulisha, kwa sababu asiposhughulishwa tashughulishwa kinamna nyingine. Namba 3, binau thiqati bin nafs, kujenga uaminifu wa nafsi, kwamba na kuamini na iko siku utaongoka uwe askari wa dini hii. Uchunge maadili, usimuone mrembo wa Kiislamu afanywa maonevu, ukienda na shughuli zako utasimama uulize kuna nini hapa. Tashji'u listiqlaliya, kuwashajiisha kiuhuru. Kaa huru, kuwa uhuru. Mungu amekupa uhuru, lakini si uhuru wa kumuuzi, ni uhuru wa kumtendea Mungu. Jua barobaro, silo lianzalo ndilo limalizikalo. Si kila aloanza atamalizika kwa aliloanza. Huanza sivyo mtu akamalizika ndivyo, na huanza mtu ndivyo akamalizika sivyo. Innamal a'malu bil khawatim. Hivyo ndivyo no kuvutwa. Twende tawjihu at-taqdir wal ihtiram, kuwapa takdir na ihtiram, kuwaheshimu. Nyinyi ndio vijana tegemewa. Iko siku himaya ya dini hii itawekwa chini ya miongozo yenu, bila ya uharibifu, bila ya ukora. Ya salam. Tawjihu almawahibi, kuwaelekeza kwenye vipato. Hata kama ni kipato, kuna jamaa mmoja hapa hama wilbaro 20 haya na hili huu mlima wa udongo hapa nataka muondoshe mara moja. Kuchukua kuondosha, si kama wamekaa hakufanya lolote, kisha ukawaangalia nacho chochote nilivyowatakiwa kufanya viongozi. Tashji'un ala almusharakati almujtama'iyya, kuwashajiisha katika kutukua sehemu katika mujtamai wa Kiislamu, waweko katika mazishi, waonekana mababarotuka, hata kama wamezikoki maximum, maadamu amekuja kwenye mazishi, amekuja kwenye mazishi. Aweza mpaka kusema sasa sallu ala nabi na ukogeji vovote, amesema mswalie mtume. Wengine kuambia mtume mzuri, lakini hapo tutaambia, ukituambia mtume mzuri tufundishe na namna tuitikie. Ukisema mtume mzuri tuseme ndio ni mzuri ama mzuri sana, hapo tartibuni, lakini hatuwafukuzi katika mazishi. Saha jamaa, barobaro watatu tumalizeni huyu. Almusharakatu fil unshutati alijtimaiya waddiniya, kuwashirikisha katika uchangamfu wa kijamii na uchangamfu wa kidini. Kwenye mambo ya dini, leo kuna hafla, njooni, timbeni mashimo, tunataka kufunga chandarua hapa mahema, tukua hili gari kaniletee viti pahala fulani. Leo ni kesho ni Idi mfano, njooni mtukue majamvi muepeleke. Baada ya hapo yarudisheni, kila kitu kiweko pahala pake. Aha, hizi pesa endeni kale ni Idi. Tena akenda ale atakachokula ndiye na Mungu wake, lakini umeishirikisha katika mujtamaa. Asione eti siku ya Idi waweka kando, hukosa mtu wa kuwafanyia kazi, mkawapa watu wafanye wavuche ubangi. Wewe una maziwa kila alfajiri, tukikwambia turegeshe majambi turegeshe. Ina maana watu wetu katika society ni matajiri wa ndimi wa kunena, si watu wa kutenda. Na achendaye siku zote si nkao wa watu, nkao wa watu makaracha paka tu. Wakimfukuza panya mmoja hawampati, paka tawapiga chenga kama Ronaldinho. Hivyo picha ikianguka, afanyaye ni mwenye nia ya kufanya. Mmoja akitaka kufanya kwa nia nzuri atafanya mambo ya kufanya na watu milioni nzima. Sisi mvachwa maneno tu, na hao maneno sasa hatuyataki tena, kwa sababu yametushibisha na hatukuona natija yoyote. Sawa.
Tumalizike. Nani kwa dakika zilizobakia kiongozi wa kupigiwa mfano wa kushinda viongozi wa ulimwengu mzima? Viongozi wa kidini, wasiokuwa wa kidini, bali mpaka mitume yote. Nani kiongozi bora kushinda wote? Hebu nipeni na mimi jibu. Ha? Hamunjui? Sema kama munjui, tushuke tuswalini tu. Muhammadu Rasulullah. Wajua tabu yenu, wafikiri mtu akinena katika ikiwa khatibu hutubu juma lake hubadilika. Kasomeni fikhi. Mtume alikuwa akiuliza swala akijibiwa. Ukinena khatibu uko juu ya mimbar kwa ruhusa yake, jibu na juma yako sahihi. Tusipoteze wakati. Ni nani tumesema? Barakallahu fik. Juma yenu sahihi inshallah. Haitunsomeni Mtume, hii ndio ya kumalizia khutba. Mtume si alikuwa kiongozi, alinena kwa ulimi wake, inna raida la yakribu ahlahu, kiongozi hadanganyi watu wake. Kiongozi yoyote mdanganyifu huyo hafai kuwa kiongozi, kwa sababu hako kwenye ramani ya kiongozi aloiva, alopelekwa kwa ufunuo wa kutoka mbinguni. Safi moja. Hadithi ya Abi Umama asema, kibarobaro kimoja, usimuone mtu amepotea ukazidi kumpoteza kiongozi wa kisiasa. Barobaro amepotea, tafuta mbinu nliwazi, mpeleke hata katika hoteli zako za kusavu watu chai tu, maadamu ni yako atapata chochote na kupata kikombe cha chai, kuliko kuzidi kumlindimiza, nenda kavunde fulani, nenda kawapige watu fulani, nenda kaharibu mkutano wa watu fulani, ikawa ni vurugo na wanaotumiwa ni mabarobaro. Sikiliza vizuri sana, ma uridu illa alislaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Hadithi ya Abi Umama itatumalizia khutba leo. Asema inna fata, hakika kijana mmoja, barobaro mmoja, shaban, tena akasema innal fata, kisha sema shaban. Kwa hivyo ujue huo ni kijana barobaro. Ata nabia sallallahu alaihi wasallam, alimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akija akasema Mtume kwenye gadi yake kamili, maswahaba wakali wakali na wale baridi baridi waliokuwa wote wako hapo. Akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, idhan li minazina, niruhusu ni kazini. Basi subhanallah, faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa dunia, udnuhu udnuhu, mkurubisheni, mleteni kwangu. Ya salam ya Rasulullah. Fadana minhu qariban, barobaro akenda akamkurubia karibu. Rais wa dunia si rais wa kijimbo, si rais wa kaunti, ho, rais wa ulimwengu. Akaambia ndio, mkurubisheni, hakuna atakayetoa usuluhifu, mleteni. Akaletwa. Qala, huyu mpokezi alitusimulia Abi Umama asema, fajalasa, barobaro akakaa. Imagine, akankalisha mbele na maswahaba wakali kweli kweli. Qala, Mtume akamwambia, mwanangu, atuhibbuhu li ummika, hilo la kutaka kuzini walipenda hilo kwa mamako, mama yako afanyiwe zina? Qala la wallahi ja'alani Allahu fidak, hapana, na hapa kwa Allah Mwenyezi Mungu anifanye mimi mkombozi wa kukukomboa wewe. Shufta? Qala, Mtume akamwambia, wala nnasu yuhibbunahu li ummahati, wala watu pia hawapendi mama zao wafanye uzinifu na wengine, kama hivyo namna ulivyomkaa kwa mkali. Hii nitaka kuwapa sote viongozi, ramani ni hiyo. Twende. Qala, Mtume kisha akamwambia, afatuhibbuhu libnatika, wapenda hilo zina aziniwe binti yako? Qala wallahi la ya Rasulullah, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anifanye mimi mkombozi ya kukomboa wewe. Mtume akamwambia, wala nnasu yuhibbunahu libanatim, hata watu hawapendi banati zao wafanye uzinifu, waziniwe na watu wengine. Mtume akamwambia, umeona utaratibu wa kiongozi, atuhibbuhu li ukhtika, wapenda hilo lazima afanyiwe dada yako?
Qala la wallahi ja'alani Allahu fidak. Riwaya inasema zote hizi, na hapa kwa Allah, Mungu anifanye mimi ni mkombozi wako ya Rasulullah. Mtume akamwambia kwa taratibu, wala nnasu yuhibbunahu li akhawatihim, wala watu hawapendi dada zao wafanyiwe uzinifu. Qala, Mtume saa sallam akamwambia, atuhibbuhu liammatika, wapenda hilo la zina afanyiwe shangazi yako? Qala la wallahi ja'alani Allahu fidak. Mtume akamwambia, wala nnasu yuhibbunahu liammatihim, hata watu hawapendi shangazi zao wafanyiwe uzinifu. Mafume haya. Baada ya hapo akamwambia, atuhibbuhu likhalatika, walipenda hilo afanyiwe mamako mdogo? Akajibu hivyo hivyo baba, la wallahi ja'alani Allahu fidak. Mtume akamwambia, wala nnasu yuhibbunahu likhalatihim, hata watu hawapendi khalati zao wafanyiwe uzinifu. Subhanallah, statement ikakoma hapo. Sikiliza sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala fawadaa yadahu alayhi, Mtume akauweka mkono wake juu ya kichwa chake. Akamweka mkono wake juu ya kichwa chake kwa imani na huruma na shauku ya kutaka kumuongoza barobaro huu, kumuokoa na naru jahannam. Matezo. Waqala, kisha Mtume akasema, na ameuweka mkono wake juu ya yule barobaro, Allahumma ighfir dhanbahu, ewe Mungu msamehe dhambi zake, watahhir qalbahu, na utahirishe moyo wake, na mkono uko juu ya kichwa, wahassin farjahu, ihifadhi tupu yake. Ya salam, hilo la kuandikwa mkono na Rasulullah. Baada ya kuandikwa mkono iwe ni maombi, na maombi ni hayo jemeni, ewe Mungu nghufirie dhambi zake, utwahirishe moyo wake, ihifadhi tupu yake. Sikia natija, falam yakun ba'da dhalika alfata yaltafitu ila shay, haikuwa kwa kijana huyu barobaro baada ya kuombewa Mungu na Mtume ageuza kichwa chake kuangalia kitu chochote kiovu. Huko ndiko kuokoa barobaro. Isitoshe, hii ni riwaya ya Ahmad. Hebu tuitazame riwaya nyingine. Riwaya nyingine nasema hivi, waqala, Mtume alisema alipomwandika mkono wake juu ya kichwa chake, Allahumma tahhir qalbahu, ewe Mungu utahirishe moyo wake. Na wajua dua ya Mtume hairudi jameni. Dua ya Mtume si kama dua ya mtu yoyote. Kisha angalia, akalenga kwenye moyo fiche, moyo ulokusanya mvurugo, moyo ulokusanya hasad, nyoyo ulokusanya bughdha, nyoyo ulokusanya chuki, nyoyo ulokusanya kutopendeleana maovu sisi kwa sisi Waislamu. Kwanza dua chembe kikalenga hapo pahala ambapo ndio mkusanyiko wa uovu, moyo huu ambao Mungu asema kesho yaumul qiyama ni yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Leo kijana abahatika kwa kuwekwa mkono na Mtume SAW sallam, na kwanza akamwambia ewe Mwenyezi Mungu utwahirishe moyo wake. Huku ndiko kuokoa vijana. Twende lakini, wahassin farjahu, na ihifadhi tupu yako, ihifadhi. Akaombewa na Mtume ihifadhi tupu yake. Haya, twende. Akamwambia Allahumma tahhir qalba, e Mungu utahirishe moyo wake, waghfir dhanbahu, nghufirie dhambi zake, wahassin farjahu, ihifadhi chupu yake. Sikia natija, falam yakun shay'un, hakukuwa kitu chochote baada ya dua hiyo, abghadha ilaihi, ambacho kitukivu zaidi kwa mwana huu, minazina, kuliko uzinifu. Dua ikatakabaliwa, mwana akakaa tahirul qalb, tahir alqalbi, moyo safi, tupu akawa ameihifadhi kwa kuitikiwa maombi ya Mtume Muhammad. Hapa ni hivi, huko ni kuvuta ama kukimbiza? Huko ni kuongoza ama ni kupoteza? Barobaro atakafanyiwe hivi. Si aje barobaro ni wakati wa kampeni ukaleta magunia kutoka Kisumu na ukileta magunia kutoka Meru, hata hakuna wasiwasi wowote kusema hivyo, wala mapakiti ya masigara Wala misokoto sokoto ya bangi. Si haki yafanywao na baadhi ya viongozi wetu, si haki. Kama munayo hayo yaacheni. Huu ndio umma tegemeo wa mustakbal, na hatuwezi kuwakatisha tamaa, kwa sababu hidayatu tawfiqi biyadillahi tabaraka wa taala, yahdi man yashau ila siratin mustaqim, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Tusimame hapa. Jumaa inayofuata akipenda Mwenyezi Mungu tutanshika mtu wa tatu. Hu mtu wa tatu pia angiliana na barobaro, kwa sababu ni rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake umeshikamana na msikiti. Ni mtu gani huu? Moyo ulioshikamana na msikiti mpaka akastahiki kivuli cha arshi ya Mungu siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Allah musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ihdina wahdi shababana wa shababal muslimin. Allahumma ihdina wahdi shababana wa shababal muslimin. Allahumma habbib ilayhimul iman wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhimul kufra wal fusuqa wal isyan waj'alhum minar rashidin ya rabbal alamin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi. Usikose kufuatilia hawa watu wanane mpaka tuwamalize, kwa sababu wanatuhusu. Pengine tuko nje nao, ili tutafute namna ya kuweko ndani nao.